Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana, ibada ya kuifungua wiki inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kuifungua wiki yetu kwa maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku 5 zilizopita ambazo zilikuwa ni siku za maombi ya kutafuta uso wa Bwana kwa kufunga, na tumeuona mkono wa Bwana na tumeona Mungu akifungua vitu ambavyo vingine hata hatukutarajia, na watu wakishuhudia mambo kufunguliwa ambayo hayakutarajiwa, na Bwana amekuwa ni mwema sana. Sasa tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, kuna neno Mungu ameliachilia ndani yangu ambalo tutaenda kuomba pia kwa ajili ya hilo. Na maandiko yanasema katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 8, maandiko yanasema hivi: tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anaachilia milango iliyo wazi. Ni kama promotion hivi, kwa sababu kuna mtu ameandika hapa, maandiko anasema hapa kwamba kwa kuwa hii milango iko wazi, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Alafu anasema wala hukulikana jina langu. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo, Mungu akaamua kuacha milango iliyo wazi mbele ya huyo mtu ambaye amelisikia hili neno, ambalo hili ni kanisa lile la Philadelphia, linaambiwa na Mungu kwamba angalia, kwa sababu mnazo nguvu kidogo, lakini mmelitunza jina langu, nami kwa ajili ya hilo nimeiacha milango iliyo wazi mbele yenu, wala hapana awezaye kuifunga. Sasa kwa nini ameiacha milango? Kwa nini ameiacha milango? Na kwa nini ninaongelea milango? Ameiacha milango kwa sababu katika ulimwengu wa roho milango ni kitu kikubwa sana, na malango ni kitu kikubwa sana. Na ndiyo maana maandiko yanasema ya kwamba wewe ndio Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda hilo kanisa. Kwa hiyo kuna malango ya kuzimu yanayoachilia uharibifu ndani ya maisha ya mtu. Ukiona kuna hali ya kukosa amani, yapo malango yanayohusika. Ukiona kuna hali ya vurugu kwenye ndoa, yapo malango kuzimu yanayohusika. Ukiona kuna fedha kama zimegoma kabisa, yapo malango ya umaskini kuzimu yanayohusika. Kwa hiyo unakuta kuna malango yanayohusika kuzuia watu wasiombe, kuna malango yanayohusika kuzuia watu wasitafakari neno, kuna malango yako pale yamekuzuia watu wasitoe sadaka, watu wasitoe mafungu ya kumi ili waingie kwenye hali ya kutokuwa na fedha, kwenye hali ya umaskini, kwenye hali ya magonjwa. Yapo pia malango sasa yanayohusika na magonjwa yenyewe. Kwa hayo ni malango katika ulimwengu wa roho. Malango ni kitu kikubwa sana. Lakini pia katika ulimwengu wa roho yapo malango ambayo Mungu anayaachilia. Ndio maana akasema nimeacha malango yaliyo wazi mbele yako. Sasa haya malango ambayo anasema tazama nimekupa malango yaliyofunguliwa mbele yako, malango haya yaliyofunguliwa mbele yako yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho, kwamba haya malango yanafanya mambo mawili. Namba moja, haya malango yanabidi yawe active kuruhusu baraka kuingia, lakini haya malango yaliyo mbele yako pia yanabidi yawe active kuzuia uharibifu ulioachiliwa kwenye malango kuzimu. Ule uharibifu usipite. Kwa hiyo huu ni ufahamu ambao nataka siku ya leo tunapoifungua ibada ya leo na wiki hii, kuna jambo nataka tulielewe kwenye yale malango yaliyo mbele yetu, kwamba Mungu amesema nimeacha malango yaliyo wazi mbele yenu, wala hapana awezaye kuyafunga yale malango. Yale ni malango gani? Mungu akiongelea malango yaliyo wazi inamaanisha ni malango ya baraka. Kwa hiyo yale malango yameachiliwa wazi kuleta baraka, halafu adui akija yanafunga kuzuia adui asiingie. Ndio maana wiki hii ni wiki ya malango yaliyo wazi mbele yako. Kuna vitu utaona vikifunguliwa kwa namna isiyo ya kawaida. Huwa nikifanya haya maombi, shuhuda nazozipokea ni kwamba nilikuwa sijapata kazi kwa muda mrefu, nimepata kazi. Nilikuwa hali yangu mbaya kiuchumi, sasa niko vizuri. Madeni yalikuwa yananisumbua, sasa madeni yameondoka. Ni nini? Kuna vitu vinakaa kwenye malango.
Kuna vitu vimeachiliwa kwenye malango ya kuzimu, vinakuja kwenye malango yako mbele. Sasa angalia ni nini kinachotokea kwenye malango yako hapo mbele. Kama kuna uharibifu umeshindwa kuzuiliwa, huo uharibifu utaingia ndani ya maisha yako. Lakini kama malango yako active kuzuia uharibifu unaokuja ndani yako, basi ujue amani itaingia, furaha itaingia, yataruhusu yale malango yale, yataruhusu mambo mema tu kuja. Sasa angalia, ni vyema ukayaelewa maandiko na ukamwelewa Mungu, ukaelewa mambo katika ulimwengu wa roho yanaenda enda vipi, ujue kwamba kumbe malango yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaangalia hata hapa katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 24 huwa tunasoma hapo, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Hiyo Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Lakini ile mstari wa 7 anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Anaongelea sasa haya malango mbele yako. Anasema inukeni vichwa vyenu, inuka vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kuna namna malango yale lazima yafunguliwe ili mfalme wa utukufu apate kuingia, aliyezibeba baraka. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Ni Mungu, Bwana hodari wa vita, apate kuingia ndani ya maisha yetu. Kuna jambo litokee ndani ya maisha yetu. Wiki hii tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kama ilivyo kawaida, lakini tunaenda kuongea na malango yaliyo mbele yetu. Tunaenda kuyaongelea yale malango yaliyo mbele yetu, alafu tunaenda kuongea na yale malango ya kuzimu kwamba hayatalishinda hili kanisa, hayatakushinda wewe. Kuna vitu vilinyanyuka mbele yako, lakini kwa namna ambayo hukuweza kujua uliruhusu malango ya huo uharibifu kuingia. Leo tunaenda kuyashughulikia hayo. Lakini pia yamkini kuna malango mbele yako yalifunga kabisa. Mfalme wa utukufu aliyezibeba baraka anapotaka kuingia anakuta malango yamefunga. Leo tunaenda kushughulika, kuna jambo tutaenda kulishuhudia katika maombi yetu ya leo. Tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Tutaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Tutakuwa na sadaka zetu kama ilivyo kawaida za kufungua wiki yetu, lakini tunatamani twende tukashughulike kwenye haya mambo. Roho Bwana amenipa msukumo wa ajabu sana kwamba twende tukashughulike na malango asubuhi ya leo. Ni nini Mungu anaenda kukifanya? Kuna baraka ameziandaa. Tunataka Bwana akaziachilie kama yeye aishivyo, akaziachilie ndani ya maisha yetu. Nataka twende tuombe sasa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa neema ya ajabu ambayo umeiachilia katikati yetu na nuru yako Mungu aliye hai. Nakushukuru kwa jinsi ambavyo we Mungu ni mwema sana. Nasema asante kwa jinsi ambavyo umeachia malango yaliyo wazi mbele yetu, wala hapana awezaye kuyafunga. Roho Mtakatifu, uharibifu ambao umetokea ndani ya maisha yetu kwa namna iwayo yoyote, unacheza na yale malango mbele yetu. Yamkini adui amezuia vitu kuingia ndani ya maisha yetu kwenye yale malango ambayo Bwana umeachilia mbele yetu. Yamkini kuna uharibifu adui anauachilia, anaupitisha kwenye yale malango. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na hila za adui kwenye malango yaliyo mbele yetu, mpango wa adui kwenye malango yaliyo mbele yetu. Tunaamuru kwa jina la Yesu, wiki hii malango yakawe wazi, adui asipate nafasi. Uharibifu wao wote uliokuwa ukipita kwenye malango hautapata nafasi kwa jina la Yesu. Ile hofu iliyokuwa ikipita kwenye malango na kuingia ndani ya maisha ya mtu na kutesa maisha kupitia hofu, tunayafunga yale malango ya uharibifu ndani ya maisha yetu. Tunayaharibu yale malango ya uharibifu ndani ya maisha yetu. Tunaamuru vichwa vikafunguke vya malango ili ibada zetu zikapata kusikika mbele ya uso wa Bwana. Tunaamuru vichwa vikafunguke vya malango mbele yetu ili Mungu aliye hai baraka zako zikapate kuingia ndani ya maisha yetu. Yale malango yakawe active kwa jina la Yesu, kuleta baraka, kuzuia uharibifu wote wa nguvu za giza. Yale malango yakawe active kumzuia adui na malaika zake, mapepo yote na uharibifu wake yasipate kupita kwenye yale malango kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninasambaratisha hila za adui kama Bwana wangu ishivyo. Ninazisambaratisha hila za adui ndani ya maisha haya, mahali ambapo uharibifu adui ameuweka kwenye yale malango, kwa jina la Yesu. Roho za umaskini zilizofunguka ndani ya maisha haya ninazifunga kwa jina la Yesu. Roho za umaskini katika jina la Yesu zinazozuia fedha kuingia ndani ya maisha ya watoto wako, ninafunga roho zile chafu katika ulimwengu wa roho. Ninazifunga zile roho chafu, hazitapita kwenye malango kwa jina la Yesu. Zile roho za uharibifu Roho za umaskini zilizoachiliwa kutoka kwenye malango ya kuzimu kuja kuleta uharibifu kwenye malango ya mtoto huyu, ninayafunga yale malango, hayatazuia, hayataruhusu uharibifu kuingia kwa jina la Yesu. Yale malango hayatapokea uharibifu kutoka kwenye malango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka malango yaliyo wazi mbele yako kuleta baraka. Ninatamka malango yaliyo wazi mbele yako kuleta utajiri. Ninatamka malango yaliyo wazi mbele yako kuleta neema. Kwa jina la Yesu hakuna kitakachozuia baraka za Mungu kuingia ndani ya maisha yako. Kila kilichozuia kwa muda mrefu ninakibatilisha kwa damu ya Yesu, ninakibatilisha kwa jina la Yesu. Kilichozuia baraka kuingia ndani ya maisha yako ninaking'oa kwa jina la Yesu, ninakiharibu kwa damu ya Yesu. Kilichozuia baraka kuingia ndani ya maisha yako hakitapata nafasi ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana umesema hiki ndicho kizazi cha wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Katika jina la Yesu, ni kizazi kinachoutafuta uso wako Mfalme. Hakuna hila ya adui itakayoruhusiwa ndani ya maisha ya watoto hawa kwa jina la Yesu. Nami kama nabii wako, mtumishi wako uliyenipaka mafuta kutamka na vitu kutokea, nami natamka kwa jina la Yesu, malango hayatazuiliwa kuleta baraka, malango yako hayatazuiliwa. Ninatamka kama kuhani wa Bwana, ninatamka kama nabii wa Bwana dhidi ya maisha yako, dhidi ya malango mbele yako. Ninayatamkia yale malango kama Bwana wangu aishivyo, ninayatamkia yale malango, hakuna uharibifu utakaopenya ndani yako wiki hii. Ninasema kama nabii wa Bwana, hakuna uharibifu utakaopenya ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ulinzi ulioweka ndani ya malango haya. Asante kwa ajili ya malango haya yaliyo mbele ya ndugu anayenisikia wakati huu. Adui hatapata nafasi kama Bwana wangu ishivyo. Unaweka moto katika malango haya, hakuna adui atakayepenya ndani ya wiki hii kuleta uharibifu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Iwe ni uharibifu wa magonjwa, iwe ni mauti, iwe ni uharibifu wao wowote, adui hatapenya kwa namna iwayo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, nasema asante, maana hila zote ninazinyamazisha kimya, hila za nguvu za giza ninazinyamazisha kimya, magonjwa ninayanyamazisha kimya, mauti ninayanyamazisha kimya, na yakae kimya milele kwa jina la Yesu. Uharibifu wao wowote, roho za ajali ninazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Roho za kushindwa ninazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Roho za madeni ninazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Roho za kukosa amani ninazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Malango yataingiza amani tu, uharibifu wote hautapata nafasi katika malango haya. Ninanyamazisha kimya uharibifu wote wa nguvu za giza, ninanyamazisha kimya kwa jina la Yesu yale malango yanayofunguka kuzuia ibada ndani ya mioyo ya watoto wako hawa. Ninayanyamazisha yale malango yanayozuia ibada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale malango yanayofunguka kuzimu kufight, kupigana na moyo wa ibada wa ndugu huyu anayenisikia, ninang'oa yale malango katika ulimwengu wa roho, ninafunga, hayatasimama tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungulia moyo wa ibada ndani ya maisha haya, ninatamka moyo wa ibada kwa jina la Yesu, moyo wa ibada. Ninatamka moyo wa kumpenda Mungu ndani ya maisha yako. Ninatamka moyo wa maombi ndani ya maisha yako. Wiki hii ikawe ni wiki ya neno la Kristo, ukajisikie kiu na njaa ya kulisoma neno la Kristo katika jina la Yesu, ukasikie hamu ya kusoma neno la Kristo siku ya leo katika jina la Yesu. Na wiki nzima ikawe ni wiki ya tamani sana ya kusoma neno la Kristo na tamani sana ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na nguvu za giza katika jina la Yesu. Ninayabatilisha malango ya kuzimu katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango ya giza ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaharibu hila zote za uharibifu ndani yako, ramani zote za nguvu za giza, ramani zote za kichawi dhidi ya maisha yako, ramani zote na ratiba zake, zile ratiba zilizopangwa za uchawi ndani ya maisha yako wiki hii, ninaziharibu zile ratiba, ninazichanganya, ninazichanganya, ninazifitinisha zenyewe kwa zenyewe katika jina la Yesu. Ninaziweka faraka zenyewe kwa zenyewe katika jina la Yesu. Hazitapata nafasi, hazitapata nafasi ya kuleta uharibifu ndani ya maisha yako. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya wiki hii, asante kwa ajili ya wiki njema umeifungua. Roho Bwana, nakushukuru kwa maana wiki hii itakuwa ni wiki ya miujiza, ishara na ajabu, kwa sababu yale malango mbele yetu yanakuwa wazi. Adui hatapata nafasi ya kucheza na yale malango tena. Nami natamka baraka zako za kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninatamka baraka za kuinuliwa. Sikiliza, nisikie vizuri sana. Hii ni kauli kutoka kwa Bwana na ninaenda kutamka hili neno, linaenda kuzaa matunda ndani ya maisha yako. Natamka baraka za kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Vile vyote ambavyo vilizuiliwa ndani ya wiki iliyopita havikupenya ndani ya maisha yako kama baraka, wiki hii vitapenya na vitafanikiwa, kwa maana yale malango yako wazi kuleta hizo baraka. Ninaamuru sasa kama Bwana wangu aishivyo, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, baraka zikaachiliwe ndani ya maisha yako. Ninaongea na yale madeni yanayokuzunguka katika jina la Yesu, ninaamuru madeni kukuachia. Ninasambaratisha roho za madeni katika jina la Yesu. Ninasambaratisha roho za kudaiwa. Ninaharibu roho za madeni na kudaiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Magonjwa hayatapata nafasi katika jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa yote yatoweke ndani ya mwili wako, ndani ya system ya mwili wako. Ninaamuru uzima uingie kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Mwili wako ukapokee uzima. Ninaitamkia amani familia yako. Ninatamka amani kwa watoto wako. Natamka amani kwenye ndoa na mahusiano yako. Natamka amani kwa shule yako ambayo wewe mtu unasoma. Unatamka amani kwa ile shule yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaitamkia amani wiki hii kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Ninaitamkia amani kwenye biashara yako. Roho Mtakatifu, asante maana naenda kufanya jambo jipya ndani ya watoto wako, kwa kila mmoja mmoja na kwa kila kazi anayoifanya. Ninaitamkia baraka kazi ile. Ninabatilisha magonjwa ndani yako. Ninabatilisha mauti ya uharibifu wa nguvu za giza. Mauti yaliyopangwa na adui hayatafanikiwa, bali utaishi wewe. Ninasema hautakufa bali utaishi, na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Utawaona watoto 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 wako hata kizazi cha tatu na cha nne, ukiwa na mwenye nguvu katika jina la Yesu. Ukiwa mwenye nguvu katika jina la Yesu. Utawaona watoto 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 wako katika nguvu katika jina la Yesu. Utaona vizazi vyako vikifanikiwa kwa jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi. Ninabatilisha kwa maneno haya. Maneno haya ni roho, yatakufuatilia. Utatembea kwenye uzima na afya tele. Maisha yako yatafanikiwa. Hakutakuwa na mauti mbele yako. Plani zote za ajali, roho za mauti kupitia magonjwa hazitafanikiwa. Kama nabii wa Bwana, ninazifuta hila zote za uharibifu wa nguvu za giza, nawe usalama. Ninasema hivi, wewe ni salama. Ninasema wewe ni salama kwa jina la Yesu. Maneno haya ni roho, yameandikwa katika anga, yameandikwa ardhini, yameandikwa kwenye kiti cha enzi, yameandikwa kila kona, hata kuzimu yanasomeka ya kwamba mtu huyu hatakufa bali ataishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya wiki hii. Tunaomba ukaiweke wakfu Mungu aliye hai, nasi tunaiweka wakfu hii siku mbele ya uso wako Mungu aliye hai, na wiki nzima hii ikawe kwako kwa wakfu wako Mfalme. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ikatufunike na kutufuatilia. Mikononi mwetu tumezibeba sadaka za kuifungua wiki, na wiki nzima hii tukatembea kwenye baraka.
Mungu aliye hai, ninaomba sadaka hizi ukazipokee, ukazitakabali na zikafanyike kwa manukato katika kiti chako cha enzi. Unapozitazama sadaka hizi ambazo watoto wako wanazitoa, Mungu aliye hai, unatazama sadaka ambayo mtoto wako huyu anaitoa. Mungu aliye hai, unapoitazama ile sadaka wiki nzima hii, ukaachilia yaliyo mema. Roho Bwana, yote ambayo adui anataka kuyaleta sadaka hii kapige kelele. Roho Bwana, yote ambayo wewe unataka kuyaachilia, unapoitazama sadaka hii ukayaachilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo. Ama unaweza ukatoa sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana ndani ya wiki hii kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema, lakini na wiki yenye ushindi. Amen.